Vyama za siasa nafikiri kuna wanapokuwa wanaenda kuchagua wagombea urais, unajua mgombea urais ndo anabeba chama sasa. Yeye kuelekea katika hizi hekaheka za uchaguzi ndo anabeba ilani kuiuza kwa ukubwa kabla ya hawa wengine. Uko naona eh?
Yeah.
Unabidi muangalie huyu mgombea anaye ushawishi kiasi gani, alafu unaangalia ushawishi wake, ana uwezo wa kubatwa na wagombea wa vyama zingine, muangalie presence, muonekano pia muangalie anahusika.
Hapo chache.
Kuna mgombea tushawahi kumfanyia mahojiano hapa, alikuwa na sera nzuri sana kama nakumbuka, alikuwa ni mtiania wa urais wa vyama fulani, alikuwa ana sera nzuri sana, kama angekuwa rais vitu gani angefanya huko naona eh? Na alikuwa anazungumza katika lugha nzuri sana, hata toni yake ya kuzungumza ilikuwa nzuri, lakini kila alikuwa anakuya kumtolea maoni, comments, alikuwa anajaji presence yake. Amtasema huyu siwezi kuongozwa na mtu kama huyu. Sio, siwezi kuongozwa na mtu mwenye hoja ama sera za namna hiyo. Siwezi kuongozwa na mtu kama huyo. Kwanza angalia miwani yake alizovaa, angalia kiatu yake. Uko naona eh?
Yeah.
Sasa tuna kundi kubwa ya wapiga kura wa namna hiyo,
Wanaangalia hiyo presentation.
Presence ya mtu. Kwa hiyo sasa vyama angalieni pia mwana anauzika.
The Bantu, The Bantu.